Right, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena. Ni kushukuru wewe ambao unaendelea kutazama na ndugu yangu Jackson ambaye ni msanii mkubwa hapa Sioux Falls, South Dakota, na tunaendelea kupiga story na Jackson. Jackson, kunakuwa na mambo ya matunzo, na kabla tujaenda kwenye mambo ya matunzo tu play kwanza music video, halafu tutakuja kuongelea mambo ya matunzo.
Sasa
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ona wanavahaga chini juu sale, watakuchanganya kwa mapozi, watakuita we ni bu babe, watakudanganya kwa matozi. Hata kama kibibi kizee atatakaje kwetu wetu, mambo mengine achekesha ise, oh, yanaleta pressure tu. Ah, kama pesa wanachunaga, wanachunaga, wakishapata na kuachaga, wanakuachaga kama pesa wanachunaga, oh, wanachunaga, wakishapata na kuachaga, oya wanakuachaga. Utasikia eti baby leo sijakula nataka chipsi, tena chipsi kuku, najua sijiwezi hapa kitandani sina tabuku au matapeli yao tuma tabu tabu, oh yeah. Tabu tabu, oh mademu wa kisasa tabu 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 tabu, eti mshua tabu tabu, oh yeah, tabu tabu, mademu wa kisasa tabu tabu, wana bala bala, oh yeah.
Yes, tunakimbia copyright na unajua tukipiga mziki wote hapa tunaweza tukazuiliwa pia interview yetu ikaambiliwa kwamba ni copyright, lakini nikupe nafasi wewe ambao unatutazama, unaweza kwenda kusikiliza mziki wote kwenye YouTube ukiandika Jackson Man ambayo ameshirikishana na Kusah. Ukienda huko utauona kabisa na utaenjoy ikiwa peke yako, lakini hapa tunakupa tu kwa ufupi. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari unaendelea kutuangalia hapa kwenye BNK TV Online nikiwa na Jackson. Jackson, nimependa sana ulivyopita humo na nimependa jinsi Kusah alivyopita humo.
asante sana.
Ni mziki mzuri na umefocus sana kama ulivyotuelezea kwamba ilikuwa ni vigumu kuandika verse kumtumia, na jinsi tumesikiliza hapa, ulijifunzaje sasa? Unaweza pia hata kushirikisha wasanii wengine kwa ile experience ambao mlikuwa mkitupiana mara na kurudisha hii bado hii nini. Kwa sasa hivi umejipangaje sasa?
Bila kusahau mimi bado mchanga, eh? So akili yangu bado iko beach kabisa, iko beach kabisa kuwaza kitu na kukifanyia kazi.
Okay. Okay.
Yeah, actually process zipo za kuzidi kufanya na wasanii wengine wakubwa mziki ya, lakini kwa sasa hivi project bado zinasimama.
Okay, kwa sababu
Hazisimami kwa ubaya kwamba ndo tumemaliza, hapana, ila tu unajua lengo letu ilikuwa kupatia huu wimbo nafasi kubwa ku YouTube, watu wa enjoy waisikilize.
okay. Okay, nafasi, okay. Okay.
Unajua sometimes kutoa back to back inazofisha pia YouTube.
Okay.
Yeah, so ni vizuri sawa, utapata wafuasi wengi ambao watakufuatilia sana nini na nini, lakini baadhi zingine wimbo utakuta unatoa toa hazina maana, mwisho wa siku unashuka daraja.
Okay. Kweli eh? Vizuri sana. Nimependa hiyo ambayo unasema kwamba kutoa wimbo bila ukiwa na maana kwamba unahitaji kuweka followers nyingi, lakini kama hazisound vizuri inakuwa kwamba unafanya kazi bure, haikulipi na unatoa pesa lakini haikuingizii pesa. Ni vizuri sana kama unawaza hivyo, lakini watu wanakuwa na zile hatua za my EP, sijui album, vipi kwako imekuwaje hiyo?
I think about it, lakini zaidi sana ni kwa manager.
Okay.
Yeah. Unajua yes, mimi ni msanii, mimi ni msanii.
Lakini wewe si ndo mchapakazi, manager yuko pale kupokea mawazo yako pia. Yeah.
Mimi naweza nikatoa wazo, bwana, mimi nataka nifanye hivi. So unajua yeye ndo ananisimamia. Ni kama bosi wangu.
Ndio.
So ni kama ni bosi wangu.
Ni bosi wako.
So na uwezo mimi ni yani malengo yangu hapa tu ni mawazo. Bwana, nina wazo hili, hili na hili.
Okay.
Okay, fresh. Una wazo hilo, acha nikae chini nifikirie.
What is next about msanii ambaye ni mkubwa? Nani ni next sasa? Shapiga na Kusah na Next unamfikiria nani?
Kwanza msanii ambaye hatukufanyikiwa baada ya Kusa, nikwambie kabla hii kutoka tu nilipata shauku pia ya kupiga na mwingine msanii mkubwa ngoma. Nikaangalia haraka haraka nitapiga na nani, nikampata Beka Flavour.
Okay.
Kwanza na ngoma ambayo tayari nishapiga na Beka Flavour, ila ni audio.
Okay.
Yeah. So ikabidi inakuwa inanibidi mpaka hivi bado ananidai.
Okay.
Nikisema ananidai inamaanisha anakuwa ananisumbua ile ngoma itoke.
Itoke.
Mpaka hivi nina namba zake hapa.
Okay.
Naweza nikampigia sasa hivi.
Vizuri sana. Okay.
Yes. So ila tu ni changamoto za hapa na pale tu. So unajua huku tunafanya kazi. Tunafanya kazi labda muda ambao yeye anaweza kuwa nao kule, sio ambao mimi naweza kuwa nao huku.
Yeah, ni kweli tofauti, yeah.
So ni vitu viwili tofauti. Sasa ile kumpromise bro, subiri next week, subiri next week, ni mwanadamu.
Vizuri sana.
Sometimes anachukia ya au anachoka kabisa.
Kweli, yeah.
Mwisho wa siku anakaa kimya.
Vizuri sana. Okay. Na Beka Flavour. Kuna wasanii pia hapa, tusizungumzie sana wasanii wa Kitanzania. Kuna wengine ambao wameanza hapa, kuna wasanii wengi ambao unawafahamu pia. Kuna wasanii gani ambao unakuwa na tamani kufanya nao ngoma ambao pia wameanza hapa?
Tukiachana na Beka Flavour. Hapa hapa Marekani.
Hapa hapa Marekani ambao wametoka huko ambapo tumetoka.
Oh, hapa hapa Marekani. Ah, ndugu yangu, hili swali ngumu sana. No, sio kwamba nawadharau. Kuna wasanii wakali sana hapa.
Ndio.
Tena sana, na ukiwafuatilia vizuri utajua kweli wanaimba.
Vizuri sana.
Ya, lakini
Umesema wakali, tunataka tufahamu yupi ambao unakuwa unamfikiria kufanya naye ngoma.
ndio maana nimesema kiukweli sio dharau na sinaga dharau.
Kweli.
Ya, ila kiukweli sina.
Kweli, eh?
Na waga sifikirii.
Wage ufikirii.
Na waga sifikirii.
Okay, kuna habari za tunzo ambazo Da Fiesta ambayo inapatikana Iowa Des Moines umeanzisha kutoa tunzo na waliwahi kupana tunzo.
Ndio.
Turu yao ya kwanza walipana tunzo na hii ndio itakuwa ya pili ambayo itafanyika mwezi wa 7. Watatoa tunzo zao na tuliona watu wengi walikuwa nominated. Na vipi kwako, ulifahamu hilo jambo na ilikuwaje hatujakuona kuwa nominated pale?
So unajua kwanza kitu cha tunzo nikiweke sawa. Tunzo ni mtu ambaye anadhamini kuwapa wasanii wale ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
So tunzo mna vitu vingi hapa katikati. Tunzo mna utakuta ule mdhamini, sijasema kwa ubaya.
Ndio.
Ya kwanza mimi waga sijiweki huko.
Okay.
Hautanionaga huko. Kwa sababu hivi ndio niko naenda kwenye njia kukwambia kwa nini.
Kwa hiyo
Utakuta ule mdhamini ambaye anatoa kitu chake ile kumpatia ule msanii ambaye anafanya sawa, lakini ndani yake muona utimu, unajua utimu?
Okay.
Kwa na hii tunzo hata kama mimi nimeitoa kwa nia kupatia msanii ule ambaye anafanya vizuri, lakini nilikuwa nalenga hii tunzo iende kwa msanii fulani fulani.
Okay.
Utakuta una focus sana kufanya nyimbo bora nzuri, lakini mwisho wa siku tunza
Hautopata. Inaenda kwa mtu mwingine.
inaenda kwa mtu ambaye anatarajia.
Kweli, eh?
Vipo? Ndio maana mimi waga sihusiki kabisa na mambo ya tunzo.
Lakini ukikuwa nominated unafanyaje? Unakataa ama utaenda kushiriki pia?
Nitaenda kushiriki.
Kweli, eh?
Nitaenda kushiriki, lakini tunzo hiyo iwe ya masharti. Lazima wafuate masharti yangu.
Na wao wana masharti yao.
Sawa, lakini lazima wafuate masharti yangu. Mimi nitafuata yao.
Okay. Kama sharti gani kwa mfano ukikuwa nominated, sharti gani ambao unaweza kuna?
Okay, sharti ya kwanza, huyo ambaye anahusika na hiyo tunzo asiwe na timu yoyote.
Okay.
Ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, awe mkweli katika tunzo hiyo.
Vizuri sana. Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa naenda snake. Sasa mimi waga sipendi unafiki.
Okay, vizuri sana. Nimependa hiyo. Na kulikuwa ambao walikuwa nominated wakina, walikuwa na wasanii wa Injili, wasanii kama hao, kama nyinyi hivyo, na kuna pia ma DJ, kuna entrepreneur ambao ni wafanyabiashara wadogo. Na watu kulikuwa na vipengele vingi vingi pale. Na TV pia online walikuwepo, na kulikuwa na baadhi ambazo zilitajiwa. Ukiniuliza mimi kwa nini sikutajiwa, na mimi sina sababu ya kusema kwamba yeah,
Hapo ndo utajua kwamba kuna uaga wana watu wao.
yawezekana kuna watu ambao wanaangalia hii TV ilifanyaje kwa mwaka huo, ilifanyaje kwa mwaka huu, ni sijui wanafanyaje, lakini nafikiri kama wangeangalia vipengele kama hivyo mwaka huu mwaka uliopita nilifocus sana tofauti hata na mwaka huu ambao tunaenda.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo nzuri ambalo nimesikia kwako kusema kwamba unaweza ukashiriki pia, lakini huo au focus sana kwa kusema naweza nikafocus kwa tunzo.
Ya, na kingine ambacho kinakuwa nafanya ni kate tamaa kuhusu hivyo na Waga sipendi kuonekana kule. Ni kwa sababu sio kujishia kwamba thamani yangu usanii, hapana, mimi najijua.
Okay. Okay.
Maana huwezi ukamzuia mtu kuongea chochote kuhusu wewe. Ya, hauwezi ukamzuia.
Ndio.
Haujui kuimba hivi na hivi, hauwezi ukamzuia ndugu yangu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wanadamu aliumbwa kwa ajili ya kuongea.
Yeah.
So sababu ya mimi sometimes kususizi tunzo na waga siwezi nikaonekana. Sio kama mimi sijui kuimba. So unasikia ngoma zangu?
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo lakini kulitokea ngoma, kulitokea sijui 2019, I think so. Yani wasanii 10, wasanii 10 top kutoka Afrika ambao walifanya vizuri kwa ule mwaka, sijui ilikuwa 2019.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwemo, lakini alichokifanya hiyo ngoma ilikuwa nilikuwa namshirikisha Polite udogo, ukipenda utaisikiliza.
Okay.
Pia ni ngoma kweli.
Ngoja tuitafute hapa.
Yeah.
Ina miezi mingapi saizi?
So 1 year right now.
Okay.
Almost 2 year.
Apolite. Hii hapa?
No. Mpaka uandike, unajua hizi ngoma ziko kwenye channel yangu ya Face ya Jackson tu, na zingine ziliwahi kuwa na channel ya manager.
Okay.
Yeah.
Ngoja tu Jackson.
Andike tu Jackson tu hapo na Apolite, ukiandika APO itakuja.
Apolite.
Yeah.
Sivyo?
Apolite light, Apolite, so light ni ile light ya, kama ya light hata.
Oh, light, yeah.
Yeah. So unajua wasanii bwana. E Apolite L E.
Apo. Oh, light.
Hapana, hapana, yeah, light. Yeah, kama hiyo tu, yeah.
Kama hivyo?
Ndio hiyo.
Hii hapa, right?
Ndio hiyo, yeah.
Okay. Hapa tunatafuta music video ya Jackson na Apolite. Lakini kabla hatujaenda over, tuende tena break na tutarudi tena.
Asante sana.